Ambacho kinakuzunguka. Huu ni wasaa wa baraka, ni wakati wa kupokea baraka, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kumwona Mungu kwa macho yako ya damu na nyama, ni wakati wa kushuhudia matendo makuu ya Bwana kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Mpendwa msikilizaji unayetufuatilia moja kwa moja ukiwa mahali popote, ninajua kwamba unaweza kuwa una mazingira mengi magumu unayoyapitia, na katika wingi wa mazingira hayo uliyoyapitia unafika mahali unapata mkanganyiko. Mkanganyiko huo wote unaopata, nataka usiku huu na muda huu unapotusikiliza, weka imani yako kwa Mungu aliye hai, aliyekuumba, aliye Bwana wa roho yako. Huyo ndiye ambaye ana uwezo wa kuingilia kati, hata kama hilo jambo unalolipitia halina majibu kwa madaktari, halina majibu kwa wataalamu, halina majibu kwa nguvu ya elimu yako, halina majibu kwa nguvu ya ufahamu wako, halina majibu kwa nguvu ya familia yako, halina majibu kwa uwezo wa ndugu wanaokuzunguka.
Yes. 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 Yes.
Yesu Kristo ambaye anaweza mambo yote, yeye ana majibu ya maswali hayo yote. Na ndio maana usiku wa leo ninakuhakikishia, ikiwa utaambatana na sisi katika kipindi hiki, tarajia mguso wa Bwana, tarajia uponyaji wa Bwana, tarajia kuinuliwa, tarajia kufunguliwa, tarajia kumwona yule Yesu awezaye kutenda miujiza, ambaye ni hai, ambaye yuko hai ndani yetu, anatenda mambo makubwa, na hata sasa utauona utukufu wake.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo, msikilizaji, karibu sana, na usiku wa leo ningependa niungane na wewe katika kitabu kile cha Ezra sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza.
Yes.
Anasema, hata ulipowadia mwezi wa saba na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Maandiko yanasema ulipowadia mwezi wa saba, wana wa Israeli walikuwa kwenye nyumba zao.
Yes.
Sasa inawezekana usiku wa leo unapotusikiliza wewe, shida si kuwa kwenye nyumba, maana wenda unazo tatu, lakini kuna vitu vinakusumbua.
Yes. Mm. Yes.
Ninachojua ni kwamba mwezi wa saba ni mwezi wa ukamilifu.
Mm.
Maandiko yanasema ulipotimu mwezi wa saba, wana wa Israeli walikuwa kwenye nyumba zao. Kwa nini? Kipindi cha miezi 6 walikuwa wanajenga, walikuwa wanatafuta, walikuwa wanahangaika, walikuwa kwenye mahangaiko ya kuhakikisha kwamba watakaa wapi na wataishi wapi.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Lakini maandiko yanasema ulipofika mwezi wa saba walikuwa kwenye nyumba zao.
What's up? Yes.
Ninatabiri juu yako kwa jina la Yesu, mwezi huu utafika mahali ulipotakiwa kufika.
Oh, yes. Mm.
Sijui ni wapi unatamani kufika. Naongea na mtu ambaye unatamani kufika kwenye ajira, unatamani kufika kwenye ndoa, unatamani kufika kwenye uzao, unatamani kufika kwenye biashara, unatamani kufika kwenye uchumi mkubwa.
Yes. Yes.
Mwezi wa saba utafika mahali ambapo ni haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh, yes.